Ni mwendo wa kufa na kupona, bandika bandua, ni mwendo wa kufa na kupona kati ya Simba Sport Club pamoja na Raja Casablanca huko nchini Morocco. Ni mwendo wa kufa na kupona. Leo Simba Sport Club wanakutana uso kwa uso na Raja Casablanca. Leo mnyama ana hasira kali, ni baada ya kuadhibiwa goli 3 katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba, mnyama Simba amekasirika, ana hasira, anatamani, anatafuta mnyama apate kumla. Leo sasa kitaumana kweli kweli kati ya Waarabu pamoja na Waafrika, kati ya Waarabu pamoja na Simba Sport Club. Mnyama Simba ana hasira. Kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa mchezo wa leo. Kocha Robertinho hataki masiara, ameamua kuja na kikosi hiki ili aweze kupata ushindi mapema. Magoli mengi kama mvua waliowafunga Horoya katika dimba la Benjamin Mkapa, magoli mengi pamoja na pointi 3 za nguvu wakiwa ugenini kabisa. Raja Casablanca wamebadilisha muda, wamebadilisha mechi itachezeka usiku kabisa, saa 7 za usiku, kwao ni sawa na saa 4 za usiku. Lakini mnyama Simba anasema hata mubadilishe muda, hata muweke hata iwe saa 8, sisi tunasema tuna hasira, ni lazima tulipize kisasi. Mwendo wa kufa na kupona, afe mwizi au afe mlinzi, leo kitaumana. Waarabu lazima waadhibiwe. Kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa mechi ya leo, na ndio maana akaamua kuja na kikosi hiki ili aweze kujipatia ushindi mapema. Hataki kupoteza, hataki kupoteza. Mechi ya leo ina umuhimu mkubwa, mechi ya leo ina umuhimu mkubwa. Kocha Robertinho hataki kuharibu CV ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo leo anahitaji kupata magoli mengi na alama 3 za nguvu kutoka ugenini. Nami nikusii, kabla sijakufahamisha chochote kikuhusu kikosi kinachoenda kuanza, kikosi cha Simba kinachoenda kuanza dhidi ya Raja Casablanca, ni kusi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari za kimichezo kiurahisi kutoka hapa Sam Media Online TV. Na golini kabisa ataenda kukaa Aishi Manula. Ni jinsi gani golikipa huyu alivyo bora. Kocha Robertinho bado anazidi kumwamini, bado anazidi kumwamini na kumpa heshima kubwa sana, ni kwa sababu ni golikipa bora Tanzania wani. Tunaona hata katika upande wa Taifa Stars Aishi Manula bado anazidi kuaminiwa na kukaa golini, na tumeona ni jinsi gani ameweza kudaka mipira mikubwa na ya ajabu iliyokuwa ikipigwa na Uganda. Tunaona ni jinsi gani ni golikipa bora Tanzania wani. Kwa hiyo kocha Robertinho bado anazidi kuona umuhimu wa golikipa huyo, bado anazidi kuona ubora wa golikipa wa Aishi Manula, bado anazidi kumwamini na kumweka akae golini kwa sababu ni golikipa bora. Bado pia beki wa pembeni kulia atakaa Shomari Kapombe. Kocha anafahamu umuhimu wa Shomari Kapombe, ni jinsi gani mchezaji huyu ana spidi, akikamata mpira hataki kulemba wala hataki kupoteza muda. Kocha Robertinho bado anazidi kuona umuhimu wa Shomari Kapombe. Kwa hiyo leo atakuwa beki wa pembeni kulia kwa sababu ni mchezaji bora anayejituma, anayetoa assist kali, akishika mpira hataki kulemba, anapiga mbele na kutengeneza assist kali ambazo zinaenda kutengeneza goli. Shomari Kapombe mchezaji bora, kocha anamwamini, anaona leo amwanzishe katika kikosi hiki dhidi ya Raja Casablanca. Raja Casablanca kazi wanayo. Lakini beki wa pembeni kushoto atakuwa Gadiel Michael. Kocha anafahamu umuhimu wa mchezaji huyu, anafahamu jinsi alivyo na pumzi, anafahamu jinsi anavyojituma, anafahamu jinsi anavyokimbia. Kwa hiyo kocha Robertinho bado anazidi kumwamini Gadiel Michael na kumwanzisha katika kikosi hiki dhidi ya Raja Casablanca. Kocha Robertinho hataki masiara, anahitaji alama 3 mapema na magoli mengi kama mvua walioyafunga katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Horoya. Kocha Robertinho hataki masiara, anaona leo amwanzishe katika kikosi hiki Gadiel Michael dhidi ya Raja Casablanca. Lakini pia beki wa katikati atakuwepo Henock Inonga. Tunaona ni jinsi gani anavyozuia maadui, anavyozuia wapinzani. Henock Inonga tunaona ni mchezaji bora kabisa, huyu atakuwa ni beki wa katikati. Henock Inonga ni jinsi gani anavyojituma, ni jinsi gani anavyopambana na kuzuia wapinzani wasipite. Henock Inonga, kocha Robertinho bado anazidi kumwamini na kumwanzisha katika kikosi hiki dhidi Ya Raja Casablanca. Bado anazidi kumwanzisha katika kikosi hiki dhidi ya Waarabu watukutu. Tunakumbuka mara ya mwisho waliwafunga Simba Sport Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa goli 3-0, lakini leo kocha Robertinho hataki masiara, ndio maana ameona leo anza na kikosi hiki, anahitaji alama tatu mapema na magoli mengi kama mvua. Kwa hiyo anaona leo ni bora aanze Henock Inonga au beki wa katikati. Kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa Henock Inonga. Lakini pia katika eneo la ulinzi kutakuwa na Joshi Onyango, jitu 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 tembo, jitu likikupushi unaanguka mwenyewe. Kama ni mla ugali tu, kama ni mla chipsi lazima udondoke. Hili eneo la ulinzi, Joshi Onyango hapa hupiti, yani ukipushiwa kidogo lazima uanguke. Joshi Onyango, jitu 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 tembo, hapa hapiti mtu, hapa mpinzani hapiti. Hili likisema no hupiti, na kweli hupiti. Joshi Onyango anawekwa katika eneo la ulinzi. Kocha Robertinho anafahamu ni jinsi gani alivyo bora katika ulinzi, kwa anamuona amweke katika eneo la ulinzi Joshi Onyango, mchezaji bora mwenye asili ya Kikenya. Nani kama Joshi Onyango? Hakuna. Leo ataonyesha maajabu. Waarabu wale wepesi watapushiwa pushiwa na kudondoka huko. Leo kitaumana. Lakini eneo la viungo wa katikati atakuwepo Mzamiru Yassin. Kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa Mzamiru Yassin, na tumeweza kuona hata katika upande wa Taifa Stars ni jinsi gani alivyokuwa akipambana na hata alivyotolewa katika mchezo. Tunaona hatimaye Uganda walitufunga. Inawezekana kama Mzamiru Yassin asingetolewa basi Uganda wasingeweza kutufunga. Kwa hiyo kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa Mzamiru Yassin. Leo anamwona mwanzisha katika kikosi hiki kati ya Simba Sport Club dhidi ya Raja Casablanca. Kocha Robertinho anaona mwanzishe Mzamiru Yassin kwa sababu anafahamu umuhimu wa mchezaji huyo. Lakini eneo la kiungo wa katikati atakuwepo Ismaili Sawadogo. Eneo la kiungo wa katikati atakuwepo Ismaili Sawadogo. Kocha anafahamu umuhimu wa Ismaili Sawadogo, ni jinsi gani anavyopambana, ni jinsi gani anavyojituma. Kwa hiyo kocha anaona ni bora mwanzishe katika kikosi hiki dhidi ya Raja Casablanca, dhidi ya Waarabu. Kwa hiyo leo Raja kazi wanayo, leo watanyolewa. Waliwafunga Simba magoli matatu wakiwa kwao dimbani kwa Benjamin Mkapa. Sasa leo lazima haya magoli matatu yarudishwe. Kikosi hiki ataanza kabisa Ismail Sawadogo, kocha anamwamini na ndio maana ameona mwanzisha katika kikosi hiki. Eneo la kiungo cha juu atakuwepo Saido Ntibazonkiza. Tunaona ni jinsi gani mchezaji huyu anavyojituma, tunaona ni jinsi gani anavyotoa assist nzuri kwa wachezaji, na tunaona anavyopambana Saido Ntibazonkiza. Tunamuona ni jinsi gani alivyokuwa mchezaji bora. Leo anaenda kuanza katika kikosi hiki dhidi ya Raja Casablanca. Kocha Robertinho hataki masiara, anahitaji alama tatu mapema na magoli mengi kama mvua yaliyofungwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Leo kocha Robertinho anaona mwanzishe Saido Ntibazonkiza, mzee wa kutengeneza assist, mzee wa spidi, mzee wa pumzi. Lakini winga na mshambuliaji wa pembeni atakuwepo Kibu Dennis. Tunaona ni jinsi gani alivyo na spidi, tunaona ni jinsi gani alivyo na likifua, akikupusha kidogo lazima umpishe. Kibu Dennis leo anaenda kuanza katika kipindi hiki cha kwanza kutoka Simba dhidi ya Raja Casablanca. Kibu Dennis ni jinsi gani alivyo na spidi, ni mtu mwenye spidi, akikimbia lazima waache wapinzani nyuma. Kwa hiyo kocha Robertinho anamwamini, anaona ni bora leo mwanzishi katika kikosi hiki dhidi ya Raja Casablanca. Kibu Dennis, mwamba mwamba, jitu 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 kifua, Kibu Dennis. Lakini eneo la pembeni kushoto atakuwepo yule yule mwamba wa kutengeneza assist kali, mwamba wa kufunga magoli mengi, kipenzi cha mashabiki wa Simba Sport Club. Bila mchezaji huyu Simba wanashika shavu, bila mchezaji huyu Simba wanalia, bila mchezaji huyu Simba mashabiki hawaendi kuangalia mechi. Lakini akiwepo mchezaji huyu ni furaha kubwa na tabasamu kwa mashabiki wa Simba Sport Club. Naye ni yule yule mwamba wa Lusaka, Clatous Chama. Leo atakuwa katika eneo la pembeni kushoto. Tunaona ni jinsi gani anavyoweka assist kali, tunaona ni jinsi gani ambavyo amekuwa bora sana sasa hivi, Amekuwa mfungaji bora. Mwanzo alikuwa ni mtengenezaji wa assist tu, alikuwa anatengeneza assist tu, lakini sasa anatengeneza assist na anafunga pia magoli, anatikisa nyavu. Clatous Chama, kipenzi cha mashabiki wa Simba Sport Club, wakimuona sura zao zinatabasamu, wasipomuona wananuna. Kipenzi cha mashabiki wa Simba Sport Club, kipenzi cha uongozi wa Simba Sport Club, Clatous Chama, mwamba wa Lusaka, atakuwa eneo la pembeni kushoto. Lakini pia eneo la ushambuliaji atakuwepo Baleke. Tunaona ni jinsi gani Baleke ambavyo amekuwa ni mchezaji bora sasa hivi. Tumeona Baleke anavyozidi kuwa wa moto, akipata nafasi na ni lazima aitumie, akipewa assist anakufa na kupona, anafunga goli la kufa na kupona la kujitoa kama sadaka, anapiga kichwa na kisha anatikisa nyavu. Baleke mwamba, mchezaji bora kutoka katika kikosi cha Simba Sport Club. Baleke leo anaenda kuanza katika kikosi hiki dhidi ya Raja Casablanca. Leo Raja Casablanca kazi wanayo leo, kisasi kinalipwa. Mnyama Simba ana hasira, anatafuta nyama ili ale. Mnyama Simba leo anaenda kulipiza kisasi, na hiki ndo kikosi ambacho kocha Robertinho anaona ni bora akianzisha leo aweze kujipatia alama tatu mapema na magoli mengi kama mvua wakiwa ugenini. Japo mechi inachezeka usiku saa 7 za usiku, lakini Simba anasema sisi haijalishi, lazima tuwazibu. Na hii ni Sam Media Online TV, ni kusii tu ili uendelee kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu tamtam za kimchezo. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV. Na hii ni Sam Media Online TV.